Mtume Paulo analiambia kanisa la Korinto, anasema lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ushindi wako wewe utapatikana kwa nguvu zako au utapatikana kwa sababu ya Yesu?
Kwa sababu ya Yesu.
Through Jesus Christ. So the number one thing you need to do this year, you need to change your mindset.
Unachotakiwa kufanya mwaka huu, unatakiwa ubadilishe mtazamo wako.
Everything that you want to do this year, that you want to achieve this year, you need to put Jesus Christ first.
Kila kitu unachotaka kufanya mwaka huu, unachotaka kufikia mwaka huu, unatakiwa umweke Yesu kwanza.
So ushindi wako utapatikana mwaka huu sio kwa akili yako, la hasha, si kwa nguvu zako, la hasha. Ushindi wako mwaka huu unapatikana kwa kupitia Yesu Kristo.
Oh yes.
Oh yes.
Tunapozungumzia kuhusu ushindi, ushindi maana yake kuna pande mbili zilikuwa zinashindana. Huu upande unavuta huku, huu upande unavuta huku. But at the end of the day, the Bible says, thanks be to God who gives us victory, not by our own power, sio kwa nguvu yetu ama mamlaka yetu.
Lakini mwisho wa siku Biblia inasema ashukuriwe Mungu anayetupa ushindi, sio kwa nguvu zetu.
Huu ushindi tunapewa, huo ushindi tunaupata kupitia nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. If we get the victory
Kama tunapata ushindi
through Jesus Christ, number one, you need to understand this.
kupitia Yesu Kristo, namba moja, unatakiwa uelewe hili.
You need to be born again Christian.
Unatakiwa uwe Mkristo uliokoka.
You need to put Jesus Christ
Unatakiwa umweke Yesu
in whatever you are doing.
kwenye chochote unachokifanya.
You put him in the front.
Unamweka yeye mbele,
That Jesus fight for my battles.
kwamba Yesu, pigana vita yangu, pigana vita yangu.
Fight for my battles. Without you, there is no way I can go.
Bila wewe hakuna mahali naweza kwenda.
Without you, I will fail.
Bila wewe nitafeli.
Without you, I cannot survive.
Bila wewe siwezi kuendelea.
That's why Apostle Paul anasema tutamshukuru Mungu, yes.
Yes.
Lakini yeye Mungu ambaye tunamshukuru ametupa ushindi kupitia nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo ni nani? Yesu Kristo amefanyika kama sadaka. Na ndio maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje?
Tumepona.
Tumepona. Yes. Kuna ule wimbo unakuta tunaimba unasema pale Kalvari yote yalikwisha. Tunaimba huo wimbo. So many of us tumeimba Sunday school, wengine tunaimba mpaka leo. Tunasema pale Kalvari yote yalifanyaje?
Yalikwisha.
Yalikwisha. But the question is, ukiangalia status ya maisha yako, kaya masuka, ukiangalia status ya maisha yako, ni kweli yameisha?
Oh yes.
Watu wengi hatufahamu. Tunaposema pale Kalvari yote yalikwisha, ni lazima uite ile nguvu ya msalaba ifanye operation kwenye maisha yako.
Oh yes.
Na tunapoita ile nguvu ya msalaba ambako Kristo akasema imekwisha, ili nguvu ya msalaba ifanye kazi kwako, ikupe ushindi, namba moja, lazima utumie jina la Yesu. Jina la Yesu unapolitumia, you need to live a holy life.
Unatakiwa kuishi maisha matakatifu.
Utaendelea kuishi kwenye dhambi mpaka lini? Utaendelea kuishi kwenye uongo mpaka lini?
Yes.
Utaendelea kuishi kwenye wizi mpaka lini?
Yes.
Hili ni lango Mungu amekupa la 2026, uliendee uweze kushinda.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sasa leo nataka tuombe. Kuna ngome ama kuna vitu ambavyo tutaviangusha leo.
Oh yes.
Kuna wakati unaanzisha safari, lakini mbele ni kama kuna upinzani, mbele ni kama kuna bonde, mbele ni kama kuna mlima.
Yes. Yes. Oh yes.
Sasa leo tutaomba. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako mchana wa leo, mwaka huu wa 2026.
Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako mchana wa leo, mwaka huu wa 2026.
Bwana Yesu, nifanye vile utakavyo wewe.
Bwana Yesu, nifanye vile utakavyo wewe.
Ninakataa kuenenda na wewe kama miaka mingine.
Ninakataa kuenenda na wewe kama miaka mingine.
Huu ni mwaka mpya.
Huu ni mwaka mpya.
Kila ngome, kila sauti iliyonitesa miaka na miaka, mwaka huu, hiyo ngome, hiyo sauti naisambaratisha, naiondoa, naiharibu.
Kila ngome, kila sauti iliyonitesa miaka na miaka, mwaka huu, hiyo ngome, hiyo sauti naisambaratisha, naiondoa, naiharibu.